Kabla tuingie kwenye kuwajibika pia, kwa sababu umesema kitu ambacho kilisababisha akaja kuwajibika, kilisababisha ambapo ni kusikiliza akafanya maamuzi.
Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Hicho tukijaribu kuavoid, hata kama tutawajibika, lakini tujaribu kuavoid vitu ambavyo vitafanya vilete sababu ama vilete sababu ya ku regret.
Mm. Mm.
Tunataka tuvi avoid, lakini kwa kuvi avoid sana sana it is what I call emotional intelligence.
Yeah. Mm. Ndio.
Usiwe saa zote, yeah.
Emotion.
Usiwe, unajua maneno yanakuwa ni mengi, eh?
Yeah.
Unaweza ukaletewa maneno mengi mpaka ukashindwa kuyafanyia kazi, especially ukiwa emotional.
Lipi ni lipi, lipi niache, lipi nifanye.
Lipi niache, lipi niache. So pamoja na kwamba tunahitaji ukifanya maamuzi mabovu uwajibike, lakini pia unaweza ukakosa kufikia maamuzi hayo uliyoyafanya mabovu kwa kutumia emotional intelligence.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani usifanye maamuzi kwa sababu wewe umetumia hisia ama umeambiwa na mtu.
Mm.
Sana sana watu ambao tunaitaga manyoka ndio wanaletaga mtu, wanataka utumie emotions kwa kufanya maamuzi.
Ndio. Eh.
So nimewafafanua, na kiongozi sio tu kufanya maamuzi, nimesema hapa, bali pia kukubali matokeo yake yawe mazuri au mabovu.
Mabaya.
Okay?
Eh.
Na mfano wa maisha ni mwanaume akiamua. Kwa mfano hapa Jamali, najua utumii kilevi na mimi pia situmii, lakini tutoe mfano tu wa mtu ambaye anatumia kilevi.
Ndio. Ndio. Mm.
Utumie hela yote, ukirudi nyumbani, nao watu wanakuaga na mambo, kwa sababu akirudi nyumbani anatafutaga visababu vya kuwa violent na mwanamke.
Mm. Eh, kabisa.
Anaweza tafutia mwanamke sababu ama alaumu serikali. Lakini ukisema ni mimi nimebugi, kesho nitasave, tatizo linaisha.
Mm. Eh. Yaani.